Amina. Shalom, shalom. Neno la Mungu linasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Mungu au alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Sijajua kama ndivyo ulivyo kwa kujifahamu, kwa sababu kuna ile ndivyo ulivyo kwa kukariri, kwa kukariri tu, lakini kuna ndivyo nilivyo kwa kujifahamu hivyo. Sijajua kama hiyo imekaa vizuri. Sasa nimekuja, yani kama mwana wa Mungu ninayeishi katika mwili wa kibinadamu, nimekuja kuambia watumishi wote wa Baba yangu wa mbinguni kwamba huu ni wakati wa kutumika wakiwa kama wana, sio kama watumwa. Kila mtu, namaanisha kila mtumishi wa Baba yangu wa mbinguni, atambue kwamba yeye ni mwana katika shamba la Baba yake na sio mtumwa tu. Yesu alikuwa na sura zote hizi mbili. Alijitahidi kwa gharama zote kuhama kutoka mwana wa Adamu kuwa mpaka mwana wa Mungu. Ninajua kuna vita kubwa ya kufikia ufahamu huu, lakini inawezekana. Taarifa hii wafikie watumishi wote wa Baba yangu aliye mbinguni kwamba ni wakati wa wao kutambua kwamba wao ni zaidi ya watumwa wa Mungu katika shamba la Mungu. Wao ni wana. Ukifika hapo na ukamfahamu Yesu kama kaka yako, sio tu kama Bwana wako na Mungu wako, ukamfahamu tu kama kaka yako na rafiki yako, utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Mimi kama mwana wa Mungu nimeleta taarifa hii kutoka kwa Baba yangu aliye mbinguni. Watumishi wote wa Baba yangu, Mungu anawapenda. Asanteni sana. Tembeleeni YouTube yetu, andika tu Saa ya Uzima wa Roho. Naam.